Kokote walipotembea, na sisi waje mahali hapa tuweze kuwaona. Hii bendera na itakasa kwa damu ya Yesu Kristo majira haya. Ee Bwana, tunaalika sasa hii bendera yako, bendera tatu. Tutamwita Mungu aliye hai, tutamwita Roho Mtakatifu, tutamwita na Mungu aliye hai na Yesu Kristo. Sema Baba, naomba niseme sauti yako. Sema Baba uliye hai, uliyeniumba mimi George, uliyeniumba mimi George, leo hii na watoto wangu na mali zangu na chochote kile ulichonikusudia, ee Baba uliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa mataifa yote, na mwanao Yesu Kristo, ee Bwana, ninamuita Yesu leo hii kwa jina lake ashuke sasa. Roho Mtakatifu, ninakualika ushuke mahali hapa, unibadilishe kwa viwango vikubwa majira haya. Sema fire, sema fire, kila anga la giza majira haya nalitangazia likafunguka, wakateketea. Sisi ni watoto wa Mungu, tunahitaji kuvuka majira haya. Sema malaika wa Bwana, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa. Chukua bendera yako sasa, wakaribisha malaika, karibisha malaika, karibisha malaika, karibisha malaika, karibisha malaika. Pepesa bendera yako, pepesa, pepesa. Ita malaika, sema malaika Bwana karibu, malaika Bwana karibu, malaika Bwana karibu, malaika Bwana karibu. Watajua mahali hapa, toeni sauti zenu. Watumishi hapa, saidieni sauti zenu hapo ndani, saidieni sauti zenu humo ndani. Iteni malaika Bwana. Rekeshetekesete, rakashete, riposatarababashete, rekesetekeshete. Ita malaika Bwana, ita malaika Bwana, ita malaika Bwana. Shauti, shauti, shauti. Ita malaika Bwana. Leo ni Sabato ya Bwana, leo ni Sabato ya Bwana. Tumekusanyika mahali hapa, nataka nikwambie leo Sabato ya Bwana. Yesu amekupenda. Oh, Yesu amekupenda. Yesu amekupenda. Yesu amekupenda. Yesu amekupenda. Anakuja, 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 anakuja. Roho Bwana huyo, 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 Roho Bwana huyo. Roho Mungu anakuja. Anakuja ndani yako, anakuja ndani yako, anakuja ndani yako, anakuja ndani yako, anakuja ndani yako. Sasa shangilia, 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 shangilia.
Nikipita kwenye moto unapita nami, nikipita kwenye vita unapita nami, kwenye maji
Ndio, ndio, ndio Jehova, ndio Jehova, ndio Jehova.
uko nami, mpenzi wa kweli hujawahi niacha, kila siku za maisha uko nami, wewe mpenzi
Pita Bwana wangu, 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 pita Bwana wangu. Fungua mikono, fungua mikono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rekeshete rababaseteke rababasheteke ripasatana baba yote.
siku za uko nami, mpenzi wangu
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
mpenzi wangu
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
uko udhaifu wangu,
Kuna wingu linapita, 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 kuna wingu linapita. Watatazama vitu tofauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna wingu linapita, kuna wingu linapita. Reposete, ripasata, reposata, ripasata, reposete, ripasata, rekesete.
Yesu,
Mungu Bwana wa majeshi, ee Mungu wangu, sina lingine zaidi, nashuka mbele zako Bwana.
Yesu, Yesu, Yesu,
Umewaleta maelfu mahali hapa, umewaleta watoto wako Bwana, wakasikia neno lako, wakasikia habari.
Yesu, mwinulie Bwana mikono.
Tunasimama kwa ujumla moja mmoja.
Mimi na wewe, mimi na wewe, kwa Roho Mtakatifu sasa ninanena, sasa ninanena, tunaomba walionena kwa
Bwana wa majeshi, asote hata mmoja mahali hapa akiwa na maumivu, asote kila mmoja akiwa na ria Bwana, naomba ukawaguse Baba. Nashuka mbele zako, ninashuka mbele zako, ninashuka mbele zako.
ukaona lugha, ukaona lugha ya wazi. Mimi na kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, sasa ninanena, walionena kwa lugha wamshangilie. Mimi na wewe nakupenda, ninakupenda. Wewe Bwana wangu, wewe Mungu wangu, wewe Mungu wangu. Yesu, Yesu,
Jina lako Yesu.
Yesu,
Shika mikono yako mbele kifua, shika mikono yako mbele kifua.
Yesu, Yesu, nalita jina la Yesu.
Na mama Yesu anakuwekea muhuri sasa. Kuna mtu anawekewa kitu fulani kwenye moyo wake, kwenye kifua chako utasikia kuna uzito unaingia, unawekewa chapa mpya tena. Kaa kwenye maono tu ya ndani ya moyo wako. Baba, tazama hata mtumishi wako Yoshua ulimvalisha kitu katika kifua chake, na kile kifua kilikuwa na rangi saba ambazo Baba zilikuwa zinaleta majibu ya kwamba Roho Mtakatifu, kwa watu hao wamekubaliwa maombi yao, wamekubaliwa safari yao.
Yesu, iliwa kwa
Baba, nakushukuru. Kuna watu ambao wanawekea chapa katika vifua vyao.
Yetori masakara.
Mungu, tazama, kuna watu walipoteza nguvu ya kunena kwa lugha.
Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, ni vema mimi niende, mnaoamini mimi niende, maana nisipoenda huyo Roho
Kuna watu walipoteza nguvu kwa sababu ya kutembea na wanaume. Kuna watu walipoteza nguvu kwa sababu ya kutembea na wanawake. Baba, nakusihi kwa neema yako. Asante kwa sababu umesema kwamba umewavusha. Kuna watu hapa Baba wameolewa, ndoa zao zimepita kwenye changamoto nyingi, hata wakati mwingine wamekosa furaha, wanasema Baba, acha nikakae kwa baba nipate pumziko.
amekuja. Uliyesema
Lakini nasema Mungu anaweka chapa ndani yako, utaondoka mahali hapo utapata majibu yako yaliyo sahihi, na hautatoka na kilio tena, hautatoka na msiba tena. Mungu amesema ya kwamba wale watumishi wa Mungu mliokuja mahali hapa kwa ajili ya masengezo, kwa ajili ya kuimba, Mungu anasema huduma zenu naenda kuziendelea kuzifufua. Hamtaonekana tena wa chini tena, mtaenda kuonekana wa juu wa viwango vikubwa. Msiogope kwa sababu mmekuja mahali hapa. Mungu anasema nyenyekeeni kila wakati na kujitukuza kwake. Msiangalie jinsi ya mambo yaliyoko mbele yenu, bali yeye huwaletea mavazi na chakula. Anajua uhitaji wako. Tegemea tu kwa kiwango kile ambacho Mungu amekupa, na Mungu atakunyanyua maelfu na maelfu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana juu ya vyombo hivi umevisimamia Baba, ukileta hitilafu yoyote. Ninakushukuru Mungu na ukiendelee kuwa salama mpaka mwisho wa ibada hii. Mungu, naomba ukavihifadhi. Asante kwa vitu vyote ambavyo viko mahali hapa. Asante kule kwenye toilet Bwana, malaika wako wanaendelea kutawala, malaika wako wanaendelea kujiweka vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wale wanaenda toilet Bwana, wasipate na hata yoyote. Asante kwenye lango hili, kila mmoja aliyokanyaga kwenye madhabahu. Baba, naomba kila anayotoka mahali hapa atoke kifua chake kikiwa kimejaa baraka na ushindi. Asante Bwana wa majeshi, anyoosha mikono yangu mbele zako. Mimi George ninashuka tena, mimi George ninashuka tena. Baba upanda juu, Yesu panda juu, Roho Mtakatifu panda juu. Asante kwa watumishi wa Mungu waliokuja mahali hapa. Asante kwa mapastors, asante kwa maprofeti, asante kwa mitume waliokuja mahali hapa. Asante kwa wasaidizi na huduma mbalimbali zilizokuja mahali hapa. Baba, naomba ukanifunze vitu vikubwa kupitia kwa damu yako. Asante Mungu. Amen.
Na kujifanya wema kwa kila kitu, wanatabasamu feki usoni, moyoni wanachuki. Ukijenga nyumba nzuri watakuja kupongeza, kesho kutwa maneno mtaani utayasikia. Nyumba ya mkopo rangi yake imepauka, pale alipanga ni pazuri kushinda hapo. Ukiwa na shida ya uzazi wataonesha huruma, ukishika mimba wanaanza kukasirika. Utadhani walipanga ya kwamba wewe uaibishwe, yani wale wale wanapenda udhalilike. Ukianzisha biashara watakuahidi sapoti, ukiwaalika Wanunue watapitiliza mbio, yani wale wale utadhani hawajasema, ni wale wale wanadamu, ni wale wale wasikusumbue.
Weka makofi kwa Yesu.
Wale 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 kawaida yao, wasikusumbue kichwa. Wanadamu ni wale wale, watasema
Inua tena makofi kwa Yesu juu.
Wale waliosema vizuri ni wale wale, tumbo la mama Eli lililomzaa libarikiwe. Tena waliosema anapotosha dini ni wale wale, walosema asulubiwe tupewe Baraba wale wale. Ukifanya mazuri 99 watakusifia, ukichukua ukadondosha moja yote wanasahau. Ni wale wale wanadamu, ni wale wale, ni wale wale wanadamu, ni wale wale, wasikusumbue.
Wamama tena vigelegele kwa Yesu.
Wasikusumbue kichwa. Wanadamu ni wale wale, nasema tena.
Weka tena makofi juu.
Kwanza upangue mambo hauwezi waridhisha. Wewe fanya mapenzi ya Mungu, wanadamu hawana jema, mdomo haulipiwi bili, mtu hapangiwi cha kusema. Ukifanikiwa bado watasema tu, usipofanikiwa bado watasema tu. Ni wale wale wanadamu, ni wale wale, ni wale wale wanadamu, ni wale wale, wasikusumbue.
Ongeza makofi ya Yesu juu.
Wasikusumbue kichwa. Wanadamu ni wale wale, wanasema tena.
Wamama tena vigelegele kwa Yesu.
Wasikupotezee muda, wanadamu ni wale wale, wasikuumize moyo. Wanadamu ni wale wale, wanasema tena.
Inua makofi ya Yesu juu ya mwisho mwisho tu.
Dhambi haikuwa kazi nyepesi kuwa nilivyo leo, kama si neema nisingesimama. Kama zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Haikuwa kazi rahisi kuvuka mitego ya Mungu, ni Mungu tu amehusika, mkono wake umetushikilia. Tazama sasa tunaendelea. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Changamoto zilikuwa kubwa, watu nao walishika vichwa, wakidhani hatutaokoka. Kumbe tunaendelea. Tazama sasa tuna ushuhuda.
Aha. Ongeza tena makofi ya juu kwa Yesu. Wamama tena vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ni neema ya Mungu tu.
Tumesimama na shuhuda, matendo makubwa ya Mungu aliyotenda maishani. Kwa ujasiri tunasema, wanadamu walitujeruhi, Mungu akatuponya. Tazama nasi tuna ushuhuda. Wanadamu hawana wema, walitaka tuangamie, bali Tuaibike, Mungu katuheshimisha, tazama sasa tuna ushuhuda.
Weka kitambaa juu namna hii. Inua kitambaa juu namna hii. Sema tena.
Sema ni Mungu katenda, Mungu katenda. Sasa tuna ushuhuda
Sasa tuna ushuhuda
kanisa
Ya mwisho mwisho tu.
Tumeibeba bendera,
Ni Mungu katenda. Waliokombolewa juu, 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 juu.
Ongeza tena kelele za shangwe kwa Yesu aliye hai. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu.